Asante sana rafiki, leo ni siku ya Jumanne. Pole sana kwa changamoto ambazo unakutana nazo, lakini pasi na shaka utaendelea kujifunza vingi, na naamini simulizi hizi ambazo unapata nafasi ya kuzisikiliza huwa zinakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hata faraja pia zinakupa. Kwa hiyo mimi nikwambie umechagua kilicho bora zaidi kusikiliza 87.5 Kila FM, lakini pia kumsikiliza nahodha wako. Naitwa Kijumbe Brand. Leo tunazidi kuendelea mbele na safari ya kaka yetu, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu Rogers, katika mengi ambayo anatueleza. Rogers anazidi kutuambia bado vuguvugu kubwa lipo kwa ndugu zake, lakini hasa kaka yake. Katika sehemu iliyopita siku ya jana tulimsikiliza Rogers akituambia sasa hivi ana pesa na pesa imembadilisha, lakini pia pesa imemfanya kupiga hatua zaidi. Yani kuna vitu, kuna nafasi alionayo sasa hivi ni kwa sababu ya pesa, lakini chanzo cha pesa zake ni yule rafiki yake ambaye amekutana naye kule gerezani. Rogers akasema huyu rafiki tangu Rogers alipoingia gerezani alikuwa akimsifia, akimwambia wewe ni mtu mwema, una wema ndani yako. Lakini vile vile hatua Rogers aliyoifanya baada ya kutoka kurudi kumsalimia mtu huyu akiwa bado gerezani ilimpa matumaini na maamuzi mapya mtu huyu, na kumpa siri zake na kumwambia ana hazina, ana utajiri. Ndo huu utajiri ambao Rogers ameupata. Hii nimekupa mdodoso kidogo kwa ambaye ulipitwa na mkasa katika sehemu hizo za nyuma. Leo tunapata mwendelezo. Rogers anashare nasi. Rogers anasema safari inazidi kusogea, dakika na sekunde zinazidi kusogea. Maisha haya ni maisha ambayo mimi kaka bado yupo na mimi, yani yupo hapo nyuma kunichimba, si kwa ubaya. Huyu ni kaka yangu ambaye kwa nyakati za nyuma ndio kaka ambaye pia alinikutanisha na watu wa taksi, na ni kaka ambaye sisi ni ndugu, tunapendana sana. Kaka ambaye ananiwazia yaliyo mema, ananiwazia yaliyo ya msingi. Naye pia anapoona mimi mdogo wake basi ni vitu vya ghafla vimetokea, kaka anasema lazima nijue chanzo. Kwa nini imekuwa ghafla hivi? Imekuwa ni mtu mwenye pesa ghafla. Lakini siku zilipozidi kusogea, kaka alizidi kuniandama kutaka kujua ukweli, kutaka kujua. Na kwa nyakati tofauti alikuwa akiniambia, mdogo wangu, usione mimi nakufuata sana. Mimi natamani uwe sehemu salama, uwe salama, tujue tu. Ndio, tuna nyakati nyingine tunashindwa, unatusaidia na hizi fedha zako, lakini tujue kama ni za halali, chanzo cha kupata hizi pesa. Mara zote napokutana na kaka amekuwa akinisisitiza, tunaweza tukapiga story mbili tatu, vipi bwana, issues zinaendaje? Poa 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 poa, lakini lazima atagusia, lazima atagusia. Hebu angalia ni nini bwana, angalia ndugu wangu, sije kaingia kwenye matatizo, sije kaingia kwenye matatizo. Nilishawahi kumdanganya nikamwambia kuna mtu tulifanya naye kazi, yani unajua tena kumdanganya mtu, unamdanganya danganya, lakini ule ukweli sikuwahi kumweleza. Nakumbuka siku moja kakaangu aliponieleza mazito haya na kuniambia napaswa kuwa mkweli, kwa sababu unapopata matatizo familia itakuwa kwenye matatizo, watu wa nyumbani kwako ndo watahangaika na wewe, sio watu marafiki wa nje. Tutakaoanza kuumia ni sisi, tutakaoanza kukuhangaikia ni sisi. Hata kwa nyakati ambazo ulikamatwa, nyakati za nyuma, ni sisi ambao tulikuwa tunakimbizana na wewe. Linakuwa zito gani, linakuwa gumu gani kutotueleza sisi ukweli? Rogers, nataka tufahamu ukweli. Kaka amekuwa akinisumbua sana, na ndipo mimi nikashawishika nianze kumwambia ukweli kaka. Haikuwa rahisi, hii sio rahisi.
Lakini kaka aliendelea kunisumbua mpaka nikasema nitamweleza ukweli. Lazima nimweleze ukweli kaka. Kwa nyakati hizi ambazo mimi nipo, nitamweleza ukweli kaka. Kwa nyakati hizi zote bado pesa zilikuwepo, nilikuwa tayari magari nimekwisha nunua na kuwapa watu kwa ajili ya taksi, lakini pia maduka la nafaka na vitu vingi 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 ambavyo nilikuwa ninaviendesha. Yaani nazungumza, nilitengeneza mzunguko wa pesa. Nilitengeneza mzunguko wa pesa. Na kwa nyakati zote hizi ambazo pia nilikuwa nikipata nafasi ya kwenda kumtembelea huyu mshikaji wangu ambaye ndio yupo gerezani. Nakumbuka siku moja baada ya kumchengesha sana kaka, nakumbuka nilipata nafasi ya kwenda kumtembelea huyu mshikaji wangu huku gerezani. Nilipopata nafasi ya kufika, nilizungumza naye huyu ndugu yangu, huyu mshikaji wangu, nikamwambia bwana vipi? Akaniambia naona sasa hivi spidi za kuja huku zinapungua. Nikamwambia zinapungua kutokana, unajua vitu vishakuwa vingi, lakini haziwezi kupungua zikaisha nisije kukuona. Akacheka akaniambia inatokea, inatokea Rogers. Vipi familia inaendaje? Nikamwambia familia hawajambo, hata watoto wako nao pia wanaendelea vizuri. Akaniambia na jambo nataka nizungumze na wewe. Usione ninakufatafata sana na pesa ambazo nimekupatia, lakini nataka na wewe uwe huru. Uwe huru kabisa, hizo ni za kwako. Nikamwambia una maana gani kusema hivyo? Mtu huyu akaniambia kwa sababu nimekuambia pesa hizi ni za kwako, basi sio kila kitu uwe na wasiwasi. Kwa mfano kama umenunua magari matano, magari mawili unaweza kaandika majina ya watoto wangu, yani kama kuniwakilisha. Nikamwambia ni kwa nini umepoteza matumaini ya kwamba kwani hutotoka? Mtu akaniambia nitatoka, lakini lengo kubwa, wewe ni msimamizi mkubwa, hata nisipotoka kwa nyakati hizo bado utaendelea kusimama na familia. Haya natueleza Rogers. Nakumbuka sana. Mtu huyo akaniambia, vipi yule mama hakutegitegi, hakutamani tamani? Nikamwambia sio rahisi, kwa sababu natimiza kila ambacho nastahili kukitimiza. Navaa viatu vyako, kwamba sasa ni mtu ambaye umenisaidia, kwa nini nikutende mabaya? Akaniambia sio wewe Rogers, yani yule mama ni mtu ambaye anapenda penda sana watu, penda penda sana wanaume, lazima atakusumbua, lazima akutegetege, kwa sababu mimi nilivyo huku hakuna mtu anayetaka hata kuniona. Unapokuwa huna kitu, hakuna mtu anayetamani kuwa karibu na wewe. Lakini ukiwa na pesa, wewe usimshangae tu kwa sababu ni mama, lakini anaweza akakupenda, akakutega. Naomba usimame kwenye kiapo chako, simama kwenye patano lako, usiumbishwe yumbishwe. Usiumbishwe yumbishwe Rogers. Nikamwambia hata mimi nafanya hivyo, nafanya hivyo. Akaniambia vizuri. Vipi, hautamani kufanya kitu kingine? Nikamwambia sina utaalamu sana na vitu vingine, mimi nafanya hivi ambavyo ninastahili kuvifanya. Kama miradi hii ndo naona kama ninaweza na ujuzi nayo, mengine mimi sina utaalamu sana. Akaniambia unaonaje usiingie kwenye swala la madini? Kamiliki migodi ukaingia kwenye madini. Ni biashara nzuri. Biashara nzuri sana. Mtu huyu aliponiambia sentensi nikamwambia chochote chenye pesa siwezi kukikataa, ambacho kitaweza kunizalishia siwezi kukikataa. Ndipo mtu naye akaniambia ndo hivyo, watu mjini wanaweka pesa ili wapate pesa. Sasa weka pesa ili upate pesa. Hiyo ni biashara nzuri sana.
Nikamwambia sasa utaalamu nao sina. Mtu akaniambia ukitaka kitu chako lazima utenge muda kukifuatilia. Fanya research, tafuta, fanya kukifuatilia. Ukikifuatilia, ukishakuwa na pesa kila kitu unaweza ukafanya ambacho utakuwa unazo data zake. Ni kitu kizuri. Fuatilia, fanya. Mtu huyu alinieleza hayo. Nami nikamwambia hakuna shida, nitalifanyia kazi. Akaniambia pambana na Mungu akusaidie. Kwa nyakati zote ambazo nimekuwa nikienda kwa mtu huyu, lazima kila siku ama kwa nyakati nazokwenda lazima niondoke na kitu kipya. Lazima yani anipe kitu. Yani unajua unaweza ukaenda sehemu basi mtu akakupa na kitu cha ziada. Kama mawazo, kupa mawazo basi unaondoka pia ukiwa na mawazo fulani. Mimi nikaondoka hapa, lakini kichwani kwangu ninawaza kwa namna na kiwango ambacho kaka yangu ananisumbua, kiwango kikubwa mno. Kaka kila muda anaponiona ni mtu ambaye baada ya mazungumzo, baada ya sentensi tatu lazima atake kujua bado topic yake ni hii. Ni nini chanzo cha pesa zako? Ni nini chanzo cha kubadilika kwa haraka? Nakumbuka hii ni siri. Hii ni siri ambayo niliambiwa nisiseme, nisimwambie mtu yoyote. Ni nini Rogers anataka kutueleza? Rogers anasema, siku ziliposogea mimi moyo wangu ulishindwa kuvumilia. Nilijikuta nashawishika, napata msukumo wa kueleza hii siri nzito kwa kaka yangu. Nilijikuta tu siri nzito naitoa kwa kaka yangu. Niliona kaka yangu hana baya na mimi. Kaka yangu hakuwahi kunitenda mabaya. Tena zaidi kwa nyakati za nyuma, kaka yangu alikuwa akinitendea yaliyo mema. Mimi nilijikuta nashawishika kuyatenda, yani kuzungumza ukweli. Nakumbuka siku moja. Naikumbuka sana siku hiyo. Kaka yangu tulipata nafasi ya kukutana, kuonana. Kaka yangu akaniambia, nafikiri leo ni siku ambayo Mungu amependa unieleze ukweli. Kama hutojali. Kama hutojali. Kwani hata mazingira ya kunieleza ukweli nimeshaanza kuyaona. Si unieleze tu Rogers. Nieleze. Kaka yangu alinishawishi kwa namna anaweza kuitumia. Unajua, unaweza kukutana na mtu mwenye nguvu ya ushawishi. Anajua kukushawishi, kukuapproach mpaka unajikuta unazungumza. Kaka yangu hilo amefanikiwa. Kaka yangu akaniambia nieleze. Ndipo nakumbuka siku hii. Mimi Rogers mimi naikumbuka sana siku hii. Nilianza kumueleza kaka ukweli wote. Nilianza kumueleza kwa namna nilivyokutana na mtu huyu gerezani, kwa namna ambavyo mtu huyu akaniamini na kuniambia mimi ni mwema. Mtu huyu akaniamini na kuniambia na kunipa hiyo hazina yake kwenda kuchukua hizo pesa. Mwanzo mpaka mwisho nilimueleza kaka yangu. Kaka yangu akaniambia, kwa hiyo umeamua kunifanyia maigizo? Yaani kirahisi rahisi tu kwa njia ya shortcut unaonieleza, short story, kwamba umepata pesa sasa ndio unamiliki. Kaka yangu hakuamini. Nikamwambia kaka, trust me, naomba uniamini. Ninachokueleza ni ukweli. Nikazidi kumweleza yaliyo mengi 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 ya ukweli mtupu. Siri nikaitoa. Huwezi amini. Kaka yangu akaniambia, mdogo wangu, mimi ni kaka yako, ni wa kwanza kuliona jua. Sio sawa, huyo sio mtu mwema. Kaka kaniambia, ina maana katika wote wote kabisa, ina maana hakuona ndugu zake, hana ndugu mpaka akumilikishe wewe hizo pesa nyingi kiasi hicho.
Hana familia, hana marafiki zake. Okay, marafiki waliokuwa wanafanya wote hizo shughuli hana kabisa. Amekuonaje wewe? Kaka akaniambia. Mimi nabaki nampiga butwa namsikiliza kaka. Kaka akaniambia, amekuona mdogo, amekuona wewe ni mdogo, na ndio maana anakudanganya, na ndio maana amekuingiza kwenye mambo mabaya, mambo yatakayokuja kukugharimu. Hivi unajua huyu mtu amefungwa kwa muda gani? Nikamwambia kaka amefungwa, anasema ni miaka 30. Kaka akaniambia una uhakika gani? Una ukweli gani? Tutajuaje kama ni miaka 30 au ni kifungo cha maisha? Nikamwambia kaka mimi sijui, lakini ni miaka 30 anatumikia kifungo hicho. Kaka akaniambia cha kwanza unapaswa kujua anatumikia kifungo cha muda gani. Nilishtuka, nikasema kwa nini kaka amezungumza sentence hii? Kaka akaniambia, nikamwambia kwani inawezekana kujua? Kaka akasema tukiamua tutajua. Tutajua. Tujue kwanza ni kifungo cha maisha, ni kifungo cha muda gani. Yapaswa tujue. Nikamwambia ehe. Kingine mdogo wangu, watu wengi sana zamani walikuwa wanajilimbikizia pesa ardhini, wanaweka pesa ardhini. Bila shaka hata wewe pia, namna ambavyo mtu amekuagizia pesa zake itakuwa kwa kuagiza kwenda kuzichimba ardhini. Ni watu ambao walikuwa wanafanya vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinawapa pesa nyingi. Kwa namna moja ama nyingine lazima wafuatiliwe unapopeleka benki pesa kiasi hicho, na wakati kazi yako unayofanya haifanani nayo. Na ndio maana pesa hizo ni pesa za kuficha ficha sana. Nilishtuka kaka alivyotaja neno ardhini, nikakumbuka ni kile kile. Nilishtuka. Kaka akaniambia, mdogo wangu, bado tunakuhitaji. Hivi unajua mtu yupo gerezani, mipango mnayopanga naye kwa nyakati unazokuwa unaenda mara kwa mara haya hapo gerezani, watu watakuwa wameshajua kuna business, kuna biashara, kuna kitu mnachokifanya kati yako wewe na huyo mtu. Na hivi ninavyokuambia tayari ushaanza kufuatiliwa. Nikamwambia kaka, akaniambia tayari utakuwa ushaanza kufuatiliwa. Na kama huyo mtu umepata kiasi kikubwa cha pesa kutoka kwake, huyo mtu atakuwa na connection kubwa ya watu ambao wanamfuatilia. Na kama wanamfuatilia yeye, na wewe unafuatiliwa. Na wewe unafuatiliwa. Mdogo wangu, amekuona wewe ni mdogo. Amekuona wewe ni mdogo. Kakupa kitu kama hicho kwa sababu hujui. Mimi ni kaka yako. Mimi ni mtu mzima. Kwa nini nakutafute wewe? Mimi ni mtu mzima. Nikamwambia sasa kaka nifanyeje? Kaka yangu akaniambia cha kufanya, hilo sio dili la salama lenye usalama. Unachotakiwa kufanya ni kukata mawasiliano. Nikashtuka. Kakangu akaniambia kata mawasiliano haraka. Unapaswa kukata mawasiliano wewe na huyo mtu. Usirushe mguu wako tena hapo. Nikamwambia gerezani? Akaniambia kata mawasiliano. Kata connection. Pesa ziwe chini yako. Ruti za gerezani mdogo wangu utakamatwa. Utakamatwa. Hizo ruti achana nazo. Kata mawasiliano. Nilishtuka. Mimi Rogers nilishtuka. Kaka yangu ananiambia vitu hivi. Akaniambia kata mawasiliano. Hata utajiri wako, vitu vyako vilivyopo tayari ushaanza kufuatiliwa. Mdogo wangu, utaenda ndani hivi kweli?
Ukiwa mdogo hivi, kule si pazuri. Huyu mtu kahukumiwa, lakini sio kana kwamba hafuatiliwi, bado anafuatiliwa. Wewe kilichokupa imani ni nini? Kwa nini umeingia kwenye haya mambo? Nikamwambia kaka, sijui hata nifanyeje. Akaniambia sio hujui, kata mawasiliano. Kaka alirudia kweli sentence ya kukata mawasiliano, kata connection. Kwenye kati hizo mimi nilibaki kushtuka. Lakini nakumbuka kaka yangu alipigiwa simu ya haraka sana kwenye familia yake na muhitaji. Kwa hiyo kaka aliondoka. Mimi nikabaki hapa ndani. Nakumbuka ni majira ya usiku, ninaogopa, ninatetemeka, ninashtuka. Yaani ushaona kwamba una kila kitu. Yaani una kila kitu, lakini yani ukiniambia ni nini unaogopa, ni nini kimekuingia, yani ni hofu. Yaani hofu ya maneno kaka aliyonieleza. Nilishtuka sana siku hii. Nilishtuka kweli kweli. Lakini baada ya muda mfupi nilijikuta napata uchungu. Nilijikuta moyo unauma sana. Nikawa najiuliza ni kwa nini nimemweleza kaka? Ni kwa nini nimeeleza ukweli? Una wakati niliambiwa nisiseme chochote. Niliambiwa nifunge mdomo. Niliambiwa iwe siri. Nitafanya nini? Na vipi? Nitaacha kweli kwenda pale gerezani kwenda kumtazama huyo mtu? Nitawezaje? Lakini nilishtuka kweli kweli. Moyo wangu pia ulikosa amani. Nilianza kupata, unajua unaweza ukafanya kitu. Yaani unaweza kukutana na kitu, unafanya kitu alafu unasikia moyo unashtuka, yani moyo unauma, moyo uliuma sana. Yaani moyo wangu uliuma sana. Nilipata tabu. Nilipata tabu kweli. Moyo wangu ulikuwa unaugua sana. Kwa nini nimesema ukweli? Kwa nini nimemweleza kaka? Kwa nini nimejikuta naeleza kila kitu? Kwa nini nisikuweza kuwa na siri? Je, ni kwa sababu ya ushawishi? Kaka alionishawishi mpaka nikazungumza ukweli. Lakini nikueleze wazi, moyo wangu ulishtuka sana. Moyo wangu uliugua sana. Nilikosa amani, nilipatwa na uchungu sana moyoni mwangu. Haya anatueleza kijana anaitwa Rogers katika safari ya maisha yake. Rogers anazidi kutueleza anayokutana nayo katika maisha yake. Rogers anasema safari ni ndefu na nzito. Nami katika sehemu ambayo nimeshawishika kuleta mkasa wangu ni baada ya kumfuatilia Kijumbe Brand kupitia pa Radio Kile FM, nami nikajikuta napaswa kuyaeleza baada ya kusikiliza mikasa mingi ambayo mara nyingi nimekuwa nikiisikia hapa. Nami ni mmoja wapo nimeona nafaa kushare na Watanzania wenzangu katika mazito na makubwa Rogers anatueleza. Rogers anasema, nilianza kuingia katika maisha ya kuwaza sana. Nafikiria nawezaje kuacha kwenda kule, na wakati chanzo chimbuko la pesa hizi nilizonazo chimbuko lake ni mtu ambaye yuko kule gerezani, lakini vile vile familia yake bado natakiwa kuihudumia, watoto hawa bado natakiwa niwe nao karibu, sawa sawa na patano letu. Kinachoniumiza kingine pia ni kile kiapo. Mimi Rogers nilikula kiapo, aliniambia apia. Mara zote hizi kauli zinanirudia, hii sentensi apia apia, mara nyingi naisikia inanirudia. Una nafasi ya kumfuatilia Rogers kupitia mitandao yetu ya kijamii. Cha kufanya unaweza kumuona Rogers tayari nimekushamweka pale Instagram, ni rahisi. Unaweza kutufuatilia ukaandika Instagram pale Kile FM TZ, na mimi pia unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Utaona picha ya Rogers hapo chini, toa maoni yako. Una lipi la kumshauri Rogers? Umekutana naye Rogers, utazungumza naye nini? Ni nini utamwambia? Kile ambacho unatamani kumwambia kiandike hapo, nami nitapata nafasi ya kukiona. Asante rafiki yangu, naomba kwa leo nikwamie hapa. Kesho tunatamani kuendelea pakubwa zaidi. Nikwambie ukweli, Sasa tumeanza kufikia sehemu ambayo ndiyo Rogers amedhamiria tuweze kuijua zaidi, ndipo penye utamu wenyewe. Kwa hiyo endelea kufuatilia mkasa kuweza kujua kesho ni nini ambacho tunapaswa kujua. Rogers atakata connection sambamba na kaka yake alivyomwambia asiende kule gerezani. Rogers atachukua hatua gani? Naye atafuatiliwa, atakamatwa. Naomba tufuatilie mkasa huu. Huu ni mkasa tofauti ambao utakupa darasa zaidi.